Wengi miongoni mwetu ni wafanyabiashara, mnafahamu leo hii kwa wafanyabiashara ana mzani wa kununulia na mzani wa kuuzia. Kama bidhaa yake ni ya kupima kwa ndoo, basi kuna ndoo ya kununulia na kuna ndoo nyingine ya kuwauzia watu. Alafu mtu anatoka kule anakuja kuswali. Uko wapi na maneno ya Allah tabaraka wa taala, wailun lilmutaffifin? Allah anatahadharisha wailun, ole wao, adhabu kali tawasibu. Almutaffifin, wale wanawaibia watu kupitia vipimo, ambao wanapojipimia wao, yani pale wanapokwenda kununua wanapima, yastaufun ay yaakhudhunaha wafiyan kamilan, wanachukua kamili, hataki kupunjwa. Kwa hiyo kuna chombo au kuna kipimo cha kununulia, lakini wao sasa wanapokwenda kuwapimia watu wanawaibia katika vipimo. Allah anauliza mustaghriban, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawana yakini hawa kwamba watafufuliwa wakutane na Allah atawalipa katika wizi wao huu na dhulma wanazofanya kwa waja wa Allah. Na haya ni mambo ambayo tunaumizana sisi kwa sisi na natija zinarudi kwetu wenyewe, alafu kisha tunaanza kulalamika na kulaumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akautahadharisha umma, wakifikia watu wakaanza kuibiana kwa staili hiyo, na adhabu tatu zinawakuta. Ya kwanza, Allah tabaraka wa taala yamna'u alqatra minas samaa, Allah atazizuia mvua, hazitonyesha. Kwa hiyo tunapolalamika mvua zimekosekana, sasa tunakwenda mwezi wa 11, wa 12, tumezoea kipindi hiki ni neema ya mvua tu. Kila mmoja anazungumza kwamba tunataraji hali mbele inakuja kuwa mbaya, tuna baa la njaa linatukabili. Tatizo linatokana na sisi wenyewe. Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Matatizo na misiba inayotukuta ni chumo la mikono yetu, bali Allah tabaraka wa taala anasamehe yaliyo mengi. Hii ni adhabu ya kwanza. Tukianza kuibiana katika vipimo, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ataizuia mvua, ardhi itakuwa kame, na kama itanyesha mvua itakuwa ni mvua ambayo wala haitokuwa na manufaa. Adhabu ya pili, sallatallahu alaihim bilhukami alladhina la yarhamunahum, Allah atawasalitisha na watawala viongozi wasiokuwa na huruma nao. Tazama kosa lenyewe, kuibiana katika vipimo, zitazame natija. Adhabu ya tatu, shiddatul mu'na ay ghala'ul maisha wartifa'ul as'ar, maisha yatakuwa magumu, bei za vitu zitapanda. Na hii ndiyo hali tulionayo, kila mmoja analia na kulalamika, lakini malalamiko yanabadilisha nini? Badala ya kulalamika yatakiwa tutubie, turudi kwa Allah. Kila mmoja awe mwadilifu katika nafsi yake, kila mmoja asimame katika jukumu lake na wajibu wake ausimamie. Hapa ndipo tutapata salama kutoka kwa Allah.